الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 24 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1441, katika darsa ya risala Ar-Risalatu al-Mughniya fi Sukuti wa Luzum al-Buyut للإمام الحافظ أبي علي الحسن بن عبد الله البغدادي رحمه الله تعالى، المعروف بابن البنا، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. بإذن الله تعالى tutaanza mlango wa mwisho katika hii risala, babu al-ishtighali bima yughni wa tarki al-khawdi fi ma la ya'ni. قال رحمه الله: أخبرنا أبو علي الحسن ابن شهاب ابن الحسن العكبري قال حدثنا أبو عبد الله وعبيد الله ابن محمد ابن حمدان ابن بطة قال حدثنا أبو علي إسحاق بن إبراهيم الحلواني قال حدثنا أبو يوسف يعقوب بن يوسف ابن دينار البغدادي قال حدثنا يزيد بن عبد ربه قال حدثنا بقية بن الوليد عن الأوزاعي عن الزهري عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. قال ابن البنا رحمه الله: باب الاشتغال بما يغني وترك الخوض فيما لا يعني. هذه الترجمة عقدها رحمه الله للحث على أمر والتحذير من أمر آخر، فعقدها رحمه الله لبيان أهمية اشتغال الإنسان بما يغنيه. ابن البنا رحمه الله kataja mlango babu al-ishtighal bima yughni, maana mtu ajishughulishe katika kile ambacho kina manufaa na yeye, kinachomuhusu na kuwa na manufaa na yeye, wa tarki al-khawdi fi ma la yani, na kutoingilia jambo ambalo halimuhusu wala halina faida na yeye, la katika dunia yake wala akhira. Huu mlango ameutaja, malengo ni kuhimiza jambo na kutahadharisha kutokamana na jambo jingine. Kwa hivyo akahimiza watu kujishughulisha na kile ambacho kina manufaa na wao, kinachowahusu, na kutahadharisha kutokamana na kuingilia jambo ambalo mtu halimuhusu. Kwa hivyo akataja mlango huu ili kubainisha umuhimu wa mtu kujishughulisha na kile kilichokuwa na manufaa na yeye. ومعنى يغنيه أي يكون فيه فلاحه وانتفاعه, jambo ambalo ndani yake muna kufaulu kwake na kufaidika kwake, wa saadatuhu fi dunyahu wa ukhra, na saada yake katika dunia yake na akhira yake. والمراد بما يغني أي في أمر دينك ودنياك, katika jambo la dini yako au dunia yako, au katika jambo la dini yako na dunia yako. Watakunu fihi saadatuka fi dunya wal akhirah, jambo ambalo ndani yake muna saada kwako na furaha yako na kufaulu kwako katika dini yako na akhira yako, katika dunia yako na akhira yako. فهذا الذي ينبغي أن يشتغل به العبد وتتوافر عليه أوقاته. Hili jambo ndio ambalo atakikana mja ajishughulishe nalo, jambo ambalo lina faida na yeye katika dini yake na dunia yake. Kwa hiyo wakati wake aupeleke katika kile ambacho kina manufaa na yeye. Tena watarki alkhawd fi ma la ya'ni, ay yatajannabu alkhawd fi ma la ya'nihi, ajiepushe kutokamana na kuingilia jambo ambalo halina manufaa na yeye na halimuhusu. والمراد بما لا يعنيه أي من الأقوال والأفعال. Hapa yaingia katika matamshi, kadhalika yaingia katika vitendo. والمراد بما لا يعنيه أي في دينه ومصلحته ومنفعته, katika dini yake na maslaha yake na manufaa yake, jambo ambalo halimfaidishi chochote katika haya ma la yani. أورد تحت هذه الترجمة حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. Mtume صلى الله عليه وسلم سمع من حسن إسلام المرء، وقوله صلى الله عليه وسلم من حسن إسلام المرء هذا يفيد أن الإسلام يزيد وينقص. Hapa tupata faida kuwa Uislamu wazidi na kupungua, bimaana kuna Uislamu ambao ni mzuri zaidi kuliko mwingine. Kwa hivyo katika Uislamu mzuri wa mja, katika Uislamu mzuri wa mja, hadha yufidu anna al-islama yazidu wa yanqus wa yaqwa wa yadhuf. Uislamu wa mtu waweza kuwa na nguvu, waweza kuwa dhaifu. Wakati mwingine huwa na nguvu ikiwa amali zake zitakithiri za khairi, na huwa dhaifu ikiwa upande wa maasi utakithiri, wal billah. Wayatafawatu ahluhu fihi bihasabi halihim wa hadhihim min a'mal al-islam. Na katika huu Uislamu watu watafautiana kwa kadri ya hali zao na hadhi yao katika amali, sehemu yao katika amali katika Uislamu. Bimaana kila mja akiwa amali zake ni zaidi kama alivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi huyu Uislamu wake ni mbora zaidi kuliko yule aliye na upungufu katika amali.
Bima fi dhalika tajannub alharam, kiwemo ndani yake mtu kujiepusha na haram. Kila anapojiepusha zaidi na haram na kujiweka mbali zaidi, awa mbora kuliko yule ambaye afanya baadhi ya mambo yaliyoharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. وهذا أيضا يفيد أن الإسلام كما أنه يزيد بفعل الطاعات فإنه كذلك يزيد بتجنب المعاصي والخطيئات. Na hapa tupata faida kuwa kama vile Uislamu huzidi kwa mtu kufanya taa, kadhalika Uislamu wa mja huzidi kwa mtu kujiepusha na maasi na makosa, yani madhambi. لأن الحديث دل على أن ترك المعصية إسلام. Sababu hii hadithi ni dalili ya kuwa kuacha maasi ni Uislamu. Min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'ni. Na sote tufahamu kuwa maasi hayana faida na mja, la katika dunia yake wala katika akhira yake. Kwa hivyo hayamuhusu haya, hayawache, ajiepushe nayo. Kwa hii ni dalili ya wazi katika hii hadithi kuwa kule mtu kujiepusha na maasi pia ni Uislamu. Kama anna fi'la ta'ati islam, kama vile mtu kufanya taa ni Uislamu. Famin alislami tarku ma la ya'ni, katika Uislamu ni mtu kuacha kile ambacho hakina faida na yeye, hakimhusu. Kama anna min alislami fi'lu ma yughni, kama huwa wadhih fi at-tarjamati allati bawwaba laha al-musannif rahimahullah. Kama vile ni katika Uislamu kufanya kile ambacho kina faida na Muislamu, imma katika akhira yake au dunia yake, au dunia yake na akhira yake, kama ilivyo wazi katika hii tarjama ambayo ameweka mlango wake mwandishi rahimahullahu ta'ala. فقوله تركه هذا يفيد أن الترك إسلام. Mtume sallam aliposema tarkuhu ma la ya'nihi, tarkuhu, hapa tupata faida kumbe kule kuacha pia kile ambacho umeharamishiwa Muislamu ni Uislamu. وقد ورد في حديث أبي هريرة رضي الله عنه لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن، ولا يشرب الخمر حين يشربها وهو مؤمن، ولا يسرق السارق حين يسرق وهو مؤمن. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hazini mwenye kuzini wakati anapozini akiwa ni mu'min, ana imani yake ina upungufu mkubwa sana. Kadhalika kuna pombe na kuiba, yote haya mtu anapoyafanya ni kama imani yake imevuliwa wakati anapofanya kitendo kama hiki, kama tulivyozungumza katika sharh ya kitab al-Iman tuliposoma katika Sahih Muslim. Fikiri tulieleza hii hadithi. وهذا يفيد فائدة مهمة جدا في تعريف الإيمان. نهابة تپت فائدة مهمة sana katika تعريف الإيمان، وهي أن مما يدخل في مسمى الإيمان ترك المحرمات. Katika yale yanayoingia katika iman pia mtu kujiepusha na ya haramu, kujiepusha na ya haramu yaingia katika iman. Kama annahu yadkhulu fi musamma al-iman fi'lu at-ta'at, kama vile kufanya taa yaingia katika iman, kadhalika kuacha maasi yaingia katika iman. Fal-imanu fi'lun wa tarkun, iman ni kufanya na kuacha. Fi'lun lima amara Allah bihi wa tarkun lima naha Allah azza wa jalla anhu, kutekeleza kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha na kuacha alichokikataza Allah subhanahu wa ta'ala. Fakama anna fi'la at-ta'at iman, fa inna tarka al-ma'asi aidan iman. Kama vile kufanya taa ni iman, kadhalika kuacha maasi ni iman.
Wa qawluhu ma la ya'nihi ay ma la ya'nihi min al-aqwal wal af'al, hapa yaingia vitendo na matamshi. Kwa kila ambacho hakina faida na Muislamu atakikana ajiepushe nacho. قال الحافظ ابن رجب رحمه الله: ومعنى هذا الحديث أن من حسن إسلامه ترك ما لا يعنيه من قول وفعل. معنى يا حديث نكوى katika uzuri wa Uislamu wa Muislamu kuacha kile kisichomuhusu na kuwa na faida na yeye katika dunia yake na akhira yake katika matamshi na vitendo. Waqtasara ala ma ya'nihi min al-aqwali wal af'al, akawa mtu ametosheleka na kukomeka na kile kinachokuwa na manufaa na yeye katika dunia yake na akhira yake katika matamshi na vitendo. Wa maana ya'nihi an tata'allaqa inayatuhu bihi wa takunu min maqsadihi wa matlubihi. Ya'nihi yani iwe inaya yake imefungamana na kitendo hicho au matamshi hayo, iwe ndiyo malengo yake na matakwa yake. Kwa kile ambacho cha kuhusu iwe ndiyo malengo yako unaoelekea katika kuyafanya. Walinayatu shiddatu lihtimami bishay, inaya ni mtu kuwa na ihtimam na jambo sana. Yuqalu anahu ya'nihi idha ihtamma bihi wa talabahu, mtu akiwa na ihtimam na jambo akilitafuta lile jambo, ambiwa huyu aingia katika maana ya ya'nihi. Walaysa almuradu annahu yatruku ma la inayata lahu bihi, na hapa haimaanishi kuwa mtu awache kile ambacho hana inaya na ihtimam nacho, la. Wala iradata bihukmi alhawa wa talab an-nafs, jambo ambalo halitaki kwa kuhukumu kwa hawa ya nafsi yake na matakwa ya nafsi yake, la. Sababu wakati mwingine nafsi haina inaya na jambo ambalo ni muhimu, yatakikana itekeleze, lakini nafsi ikawa haina inaya. Kwa mfano, swala ni wajibu kwa Muislamu mara 5 kwa siku, ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Kuna baadhi ya watu hata habari hawana na swala, maana yaweza kumpita siku swala 5 zikapita hata habari hana, asiswali hata moja, tariku sala. Siku nyingine aswali moja, aruke nyingine aswali nyingine, angoje mpaka Ijumaa aswali Ijumaa. Wako pia watu aina hiyo, sallallahu alaihi wasallam. Ingawa lillahi alhamdu wal minna hili jambo laanza kupungua. Nakumbuka kuna kipindi kimepita huko nyuma, ilikuwa sisi tukiwa wadogo tuonyeshwa watu fulani, mashallah yule khamsa salawati yule, yani bimaana watu wengi walikuwa hawaswali swala tano. Yalla yalla Ramadhani, yalla watu wataswali swala adhuhuri mpaka magharibi na isha, basi alfajiri tunaona kesho adhuhuri. Watu walikuwa hivyo. Sasa nafsi kama hizi hazina inaya na hili jambo, tutasema min husni islam mar'i tarku ma la ya'nihi? La. Al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah asema hiyo haipimwi kwa kipimo cha hawa na matamanio ya nafsi, bal bihukmi ash-shar'i wal-islam, bali kwa hukmu ya kisheria na Uislamu. ولهذا جعله من حسن الإسلام، فإذا حسن إسلام المرء ترك ما لا يعنيه في الإسلام من الأقوال والأفعال. Na ndio maana ikajaliwa ni katika uzuri wa Uislamu wa mja. Kwa mja ambaye Uislamu wake umetengenea ukawa ni mzuri, basi atawacha kile ambacho hakina faida na yeye katika Uislamu wake, katika matamshi na vitendo. قال الشيخ عبد الرزاق، الشيخ عبد الرزاق سيما: ولهذا بعض الناس قد يفهم الحديث على المعنى الخاطئ الذي نبه عليه رحمه الله. Kuna baadhi ya watu waweza kuifahamu hadithi hii kwa maana ya kimakosa kama alivyotanabahisha Ibn Rajab rahmatullahi ta'ala alayhi. تجد مثلا إنسانا ينهى عن منكر بحكمة وأنات وأسلوب جيد Sema waweza kupata mtu akataza munkar kwa hikma, kwa upole, kwa uslubu mzuri. Fayaqulu lahu akhar, mwingine amwambia min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi, yanhahu, amkataza kutokamana kukataza munkar. Wayaqulu lahu la taf'al, fahadha min alkhata fi fahmi alhadith. Hii ni katika makosa katika kufahamu hadithi, ni makosa. لأن الحديث ليس المراد به ما يعنيه بحكم الهوى. Hii hadithi sio makusudio kwa mtu hii mala yaanihi iwe itahukumiwa na hawa ya nafsi yake, aseme hiki hakinihusu. Kwa nini? Kwa sababu nafsi yake haitaki. La, si kwa hukumu ya hawa au tab'a au maili nafs, wa nafsi yake yamili katika hiyo au tab'a yake, la. Wa inma ya'nihi bihukmi ash-shar'i wal-islam. Kwa yaanihi ni kwa hukumu ya sheria na Uislamu. Famimma ya'ni al-muslima bihukmi ash-shar'i al-amru bil-ma'ruf wan-nahyu 'anil munkar. Katika mambo ambayo yamhusu Muislamu kwa hukumu ya kisheria kule kuamrisha mema na kukataza maovu, fadha matlubu minhu bihukmi ash-shar'i. Hili ni jambo ambalo ametakwa alifanye kwa hukumu ya nini? Ya sheria. Kweli lau kama utatizama hili jambo waweza kusema lakini si shauri yake bwana, yeye ndio yofanya, yule ndio yofanya. La, sheria imekuamrisha. Sasa hapa huwezi kutumia akili yako na matamanio ya nafsi ukasema hili halinihusu. Linalokuhusu au ambalo halikuhusu ni kwa hukumu ya nini? Ya sheria, si hukumu ya nafsi yako. ثم قال الحافظ ابن رجب رحمه الله: فإذا حسن إسلام المرء ترك ما لا يعنيه في الإسلام من الأقوال والأفعال. نيت ميلزا. وإذا حسن الإسلام اقتضى ترك ما لا يعنيه كله. Uislamu ukiwa mzuri basi utabeba ndani yake kuacha kila ambacho hakina manufaa na Muislamu katika dunia yake na akhira, min almuharramat walmushtabihat walmakruhat, katika mambo ya haramu na shubuhat na makruhat. Kuna baadhi ya watu wao daima maswali yao ni shubuhat tu, yeye atafuta shubuhat tu, na kuna mambo mingi hayafahamu katika dini na yuwakubali kuwa mengi hayafahamu, lakini yeye daima atafuta shubha, shubha hii shubha ile, kisha anze kuuliza vipi sasa jawabu lake mvipi, sasa hii tutafanya vipi? Iwazitafuta zile shubuhat, wakati kuna mambo mingi ambayo yamuhusu yeye hayajui. Pengine hajui swala yake, hajui udhu wake, hajui ghusli yake ya janaba, ama kama ni mwanamke haidh na nifas, hajui ahkam nyingi ambazo zamuhusu, lakini ukamwona aingilia katika mambo ya shubuhat na nini, wa fudhuli almubahat, mambo ya mubah lakini ya ziada ambayo hayahitaji, ukamwona allati la yahtaju ilaiha, ambayo hayahitaji. فإن هذا كله لا يعني المسلم إذا كمل إسلامه. Haya yote hayamuhusu Muislamu, wala Muislamu hawi na ihtimam nayo Uislamu wake ukikamilika. وانظر هذا الفقه والفهم للحديث. Hebu tizama ufahamu huu katika hadithi hii. عندما يتجنب الإنسان المحرم ترك ما لا يعنيه. Mtu akijiepusha na haramu huwa amewacha kile ambacho hakimhusu. عندما يتجنب المكروه ترك ما لا يعنيه. Jambo ambalo ni makruh akijiepusha nalo huwa amewacha kile ambacho kimuhusu. عندما يتجنب المشتبه ترك ما لا يعنيه. Akiwacha lile jambo ambalo ni mushtabih na kukanganya, hajui ni haram ama si haram, kama hapa almushtabih, na Imam Rajab asema min almuharramat walmushtabihat, mambo ambayo hajui ni halali au ni haramu. Haya mambo kuachana nayo ni katika Uislamu. Kadhalika kuacha mambo ya shubuhat haya, kuyatafuta tafuta mambo ambayo hayakuhusu, achana nayo tu.
Taraka ma la yani bihukmi ash-shar', hapa atakuwa amewacha kile ambacho kimuhusu kwa hukumu ya kisheria. Wa hadha huwa fahmu al-hadith walladhi bihi yakmulu islamu al-mar', na huu ndio ufahamu wa sawa wa hadithi hii, na kwa kufanya hivi ndio Uislamu wa mja ukakamilika. Uislamu wa mja ukakamilika. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.